Yes, kila siku tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kujuzana kinachoendelea, mpenzi mtazamaji. Hapa panaitwa Bongo Brush, unayemsikia ni Uncle Brush. Mtazamaji, bidada Hamisa Mobetto ameendelea kufanya yake, ameendelea kuvunja rekodi za watu tofauti tofauti, hasa hasa warembo wa nchi hii, nchi ya Tanzania. Mtazamaji, nikukumbushe hapa tunatoa maudhui ya aina tofauti tofauti, michezo, burudani, ushauri wa maisha na kadhalika na kadhalika. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda mbali, nikukumbushe kusubscribe na ku turn on notification, kwa maana upate uwe wa kwanza kupata habari zetu tunapoziweka hewani. Nikisema kusubscribe, pengine usinielewe kwa haraka haraka hapa na kuelekeza mpenzi mtazamaji, wala usiwe na wasiwasi wala usiwe na pressure, nipo kwa ajili yako mpenzi mtazamaji. Kusubscribe kwenye video yako hapo unavyoiangalia sasa hivi, upande wako wa kulia, chini ya video yako upande wa kulia pana neno lipo kwenye kivuli limeandikwa subscribe. Bila shaka utakuwa umeliona mpenzi mtazamaji. Sasa hapo pabonyeze hapo na naona umebonyeza namna hiyo. Ukishabonyeza hapo panatokea alama ya kengele. Hicho kialama cha kengele sasa unakibonyeza namna hiyo. Hebu kibonyeze hivyo hivyo unakibonyeza. Ukikibonyeza hicho hapo sasa unakuwa umejipa uhakika 100% kwamba wewe ni mwanafamilia wa Bongo Brush. Pili, wewe utakuwa unapata notification kwamba Bongo Brush ameposti, utakuwa unapata taarifa muda wowote sisi tukiweka chochote, na wewe utakuwa ndo wa kwanza kabisa kupata tulicho kiweka hewani. Mtazamaji, tusicheleweshe muda, mambo ni mengi, muda ni mchache, na mjini yaliyojiri ni mengi sana. Bila shaka sisi tumekukusanyia na yote tunakuwekea hapa hapa. Kama nilivyokutonya pale mwanzo, tupo na bidada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie, ndo amechipukia kutokea katika sanaa ya Bongo Movie. Amefanya vizuri, amefanya movie nyingi sana, ameigiza na wasanii wakubwa wakubwa ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Ameigiza na mastaa wakubwa sana kiasi cha kupata jina kubwa. Baada ya kupata jina kubwa mwigizaji huyu Hamisa Mobetto akaingia katika swala zima la fashion. Bila shaka utaungana na mimi kuwa huyu mwanadada ni mtu wa fashion mzuri sana. Kama utakuwa unamfuatilia, bila shaka utakuwa unaungana na mimi 100%. Mpenzi mtazamaji, Hamisa Mobetto hajaishia kwenye fashion, amepiga tambo kabisa na kurukia katika muziki wa Bongo Flava. Hamisa Mobetto sasa hivi pia anajishughulisha na muziki wa Bongo Flava na anafanya vizuri. Magoma yake ya kwenda tunayasikia, anatoa magoma makali makali mazuri, hasa ile sauti yake inawakonga nyoyo sana mashabiki zake. Na mpenzi mtazamaji, huyu bidada pia ana familia, anao watoto wawili, anaishi nao hapa hapa Tanzania. Na ndo Mungu aliomjalia. Nimeona nikuwekee wazi taarifa hizo mpenzi mtazamaji, tuje tukaingia kwenye jambo letu nilokuwekea mezani ukasema inakuwaje huyu mtu mbona kama Hamisa kama simjui. Sasa mimi nimekuwekea wazi ili umjue. Lakini bidada Hamisa Mobetto katika upande wa mahusiano amekuwa na mahusiano tofauti tofauti. Amewahi kuhusishwa na mahusiano na kaka mkubwa Rick Ross. Yalikwenda lakini mwisho wa siku yakaishia hewani ama yakamalizika. Bidada amepita kwenye mahusiano na mastaa tofauti tofauti kama nilivyokutajia, akiwemo Rick Ross na wengineo kadhalika. Mpenzi mtazamaji, kwa sasa hivi bidada amejikuta yupo katika penzi zito na mcheza soka wa kabumbu nchini Tanzania, mtu mzima kwenda kwa jina la Stephane Aziz Ki. Sasa hivi bidada Mobetto yuko katika mahusiano na mchezaji Aziz Ki. Aziz Ki ni mcheza soka, anacheza katika moja ya vilabu nchini Tanzania. Klabu yake inakwenda kwa jina la Young Africans ambayo maskani yake ni Jangwani, Dar es Salaam, Kariakoo. Anatumikia katika viunga hivyo. Mpenzi mtazamaji, Bidada Hamisa Mobetto amekuwa akishare moment mbalimbali, moment tofauti tofauti akiwa na mpenzi wake Aziz Ki kiasi. Sasa hivi bidada Mobetto anamfuata Aziz Ki mazoezini. Kumbukwe Aziz Ki na klabu yake ya Young Africans mazoezi yao wanafanyia Kigamboni Avic Town. Kwa hiyo unaweza ukaona umbali wa kutoka Kariakoo mpaka Avic Town, lakini mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa akitoka mjini na kumfata mshikaji Aziz Ki kwenye mazoezi kumsapoti, lakini pia kupiga piga naye story na kumpa moyo wa mambo ya hapa na pale. Lakini moment zao zimekuwa zikionekana toka ligi kabla haijamalizika. Hamisa Mobetto hajaficha love yake juu ya mtu mzima Aziz Ki, na zawadi tofauti tofauti wamekuwa wakipeana mazawadi tofauti tofauti, na tumekuwa tukiona wana talk out kwa pamoja, wanakwenda huku na kule, safari za hapa na pale, wakienda kula bata, kuenjoy club nini, wamekuwa wako wote pamoja. Aziz Ki yeye hajazungumza sana zaidi zaidi kwenye mitandao yake ya kijamii, amekuwa anamposti sana bidada Hamisa Mobetto, na inavyoonyesha mwanakabumbu huyu, mwanakabumbu maarufu na star wa mpira wa hapa Tanzania, naye anaonekana kama amekwama, amefika hasa kwa bidada Hamisa Mobetto. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikwambie leo Hamisa Mobetto amefanya yake, na hili swala nimeona nilisogeze hapa ili nipate kulishare mimi na wewe mpenzi mtazamaji. Hamisa Mobetto leo ametoa zawadi ya gari, amemzawadia mpenzi wake Stephane Aziz Ki, swala ambalo Aziz Ki amelipokea kwa mshangao kwa sababu jambo lenyewe limekuwa ni surprise juu yake. Aziz Ki amelipokea jambo kwa furaha sana, lakini Hamisa Mobetto amempa maneno matamu na kumwambia huu ni mwanzo wa mahusiano na usijali, pengine Mwenyezi Mungu akijalia tukawa wote ama tukawa katika mahusiano ya tukayaboresha, pengine tukiingia kwenye ndoa, utakula vingi na utakula vizuri, na mimi nakuhakikishia ninakupenda sana. Hayo si maneno yangu mpenzi mtazamaji, usije ukasema inakuwaje leo Mr. Brush na hayo ni maneno ya bidada Hamisa Mobetto akimwambia mpenzi wake Stephane Aziz Ki baada ya kumpa zawadi ya gari. Amemnunulia gari zuri sana ambalo watu wengi wameshangaa, Hamisa Mobetto hiyo kifua cha kununua gari kali, gari yenye uwezo mkubwa namna hii ameupata wapi? Lakini Hamisa Mobetto kama nilivyokuambia hapo mwanzo, huyu ni mjasiriamali, ni msanii, kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuafford pesa yoyote kununua chochote. Mpenzi mtazamaji, gari yenyewe amemnunulia inaitwa BMW 7 ya mwaka 2023. Unaweza ukaona ni aina fulani ya gari ya kifahari na ni gari ya kisasa, wanaendesha watu wazito. Mpenzi mtazamaji, habari ya Hamisa Mobetto ndio hiyo nimeisogeza mezani, bila shaka utakuwa umeipenda. Lakini pia na wewe mpenzi mtazamaji utuambie hapo kwenye comment, wewe mpenzi wako toka mwaka umeingia umemnunulia nini, au mpenzi wako amekununulia nini? Hapa asante mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush, nikutakie siku njema. Cheers.